Dakta mtazamaji, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, karibu kwa taarifa kamili. Tunaanza maeneo ya Bonde la Ufa. Shughuli za uchukuzi zilitatizika kwa muda eneo la Moi's Bridge kwenye barabara kuu ya Kitale Eldoret kufuatia maandamano ya wakazi waliokuwa wakishinikiza haki kwa familia ya watu wawili waliodaiwa kufariki kwenye msako wa maafisa wa polisi dhidi ya pombe haramu eneo hilo. Inasemekana mmoja wao alitumbukia kwenye mto Nzoia akiwa ameandamwa na afisa mmoja wa polisi aliyekuwa akimkimbiza akitaka kumtia mbaroni. Kwenye kisa cha pili, mtu mwingine alipigwa risasi alipokuwa akijaribu kuuopoa mwili wa mtu wa kwanza aliyekuwa ametumbukia mtoni.
Alikuja akatufukuza mbio, si tukakimbia hapo Riverside, mtu akaanguka. Afisa ndo alimsukuma hata kuanguka, alimsukuma akaanguka kwa maji, akaona tu akikunywa maji na akafunguka mbio, badala amsaidie yeye anatoroka mbio.
Askari amekuwa sasa anaua mtu vile anataka. Hii hapa mwezi ya kwanza Kianjokoma tuliona wakiua mtu, wakiua vijana. Tuliona wa Mururu wakiua kijana mwingine kwa sababu ya mask. Hapa wanaua mtu kwa sababu ya maandamano, waliua mtu jana askari kutoka Sirende. Tunalalamikia OCS wa Sirende akuja achukue hii maiti kwa sababu hii mwili haitaenda kama OCS wa Sirende hajakuja.
Sisi kama wananchi tumechukia kitendo, tumedharau kitendo na hatujafurahia kitendo. Hiyo inamaanisha polisi wenye wako wamepanga kutuua sasa.
Hata kama mtu afanya makosa, polisi ifaa atumie live bullet kwa mtu.
Weka hapo.
Hata kama mtu analinga gari ya wenyewe, polisi anafaa ushike mtu, arrest mtu, sio kupiga mtu risasi unaua mtu bana.
Na zaidi ya wafanyakazi 400 wamesitisha shughuli za ujenzi wa barabara kuu ya Lokichogio kuelekea Sudan Kusini baada ya kugoma kwa siku tatu sasa, wakidai mazingira duni ya kazi. Wafanyakazi hao wanasema kampuni inayohudumia ilikuwa imewaahidi nyongeza ya mshahara, lakini ahadi hiyo haijatimizwa. Aidha, wanadai kudhalilishwa na mwajiri wao wanapokuwa kazini.
Hawa wameelewana, sisi tutapewa house allowance. 26 days tutalipwa. Baada ya hiyo yote tumekuja tumefika hapa hivi, tumeambiwa hiyo vitu yote hakuna, hiyo vitu iko pale. Tunakuja kushindwa 20% ukiongeza kwa mshahara yako ni ngapi? Ukipatia hata mtoto wa class 1 bado unaambiwa hiyo mshahara ndio hiyo na 20% iko ndani. Sasa sisi tumeshindwa kabisa because hapa Turkana wamesema kuna mtu wa leba, na mtu ya leba sisi tujawahi kumuona juu akikuja yeye ni kuongea na watu wa China, haongei na wafanyakazi. Hiyo ndio shida tuko nayo kubwa sana.
We need the Chinese to follow the law. What the law says is what they should follow. And if at all they cannot follow the law, let them provide us with that law that they are following and what they have been following before. Because it is evident that if they agreed by themselves that some content of the previous contracts are not supposed to be there, then it means they have not been following the law.
Hii kampuni imekuwa ikitunyanyasa kwa sababu ya KRA ipeanwi kwa KRA. Ukichukua P9 na pesa yako yenye imekuwa ikikatwa hazipelekani. Hiyo ndio kitu ya kwanza yenye sisi tunakataa, kwa sababu pesa yenye inakatwa inastahili pelekwa kwa serikali ijenge taifa yetu. Jambo la pili, NSSF tunakatwa, unaenda kuangalia pesa zako haziko ya miezi kadhaa, kumaanisha hii pesa haipeanwi kwa KRA. Kama unapata mtu familia yake ama yeye mwenyewe amegonjeka, kwenda kwa hospitali yenye ameandikisha KRA, wanamwambia hakuna pesa, inabidi atumie pesa yake. Hiyo ni NHIF, haipeanwi. Sasa sisi tunataka hii kampuni tuambie pesa yenye inatukatanga inapelekanga wapi ya NHIF?
Na wakati haya yakijiri, zaidi ya wakulima 800 walioathiriwa na ujenzi wa reli ya SGR na ile ya wastani ya MGR eneo la Mai Mahiu sasa wameahidi kupinga ujenzi wa reli hiyo baada ya fidia yao kucheleweshwa kwa muda wa miaka miwili. Inadaiwa nyumba zao zilibomolewa kupisha ujenzi wa mradi huo wa mamilioni ya pesa, ila familia zilizoathiriwa hazijapata fidia hadi wa sasa. Sasa taasisi mbili ambazo ni Tume ya Kitaifa ya Ardhi na shirika la Kenya Railways zinanyoshiana lawama kuhusiana na swala hili, huku waathiriwa wakiendelea kuhangaika.
Tuko na uchungu zaidi kwa sababu ya zile pesa ambazo ni za mashamba yetu, na wengine usisahau wanakaa nje, manyumba ni ya kukodisha, wanakomboa kwa sababu reli ilipitia mahali mtu alikuwa amejenga nyumba yake ilibomolewa. Leo hii huyo mtu mpaka karibu wengine wamefukuzwa na malandlord. Hivyo naomba tuweze kulipwa pesa zetu haraka iwezekanavyo, ili nayo na sisi tuweze kujimudu kimaisha.
SGR ilijengwa, watu wengine hawajalipwa, na hii MGR ya 26 kilometers kutoka hapa mpaka Longonot watu hawajalipwa, wanalia tu. Sasa tunauliza hata kukijengwa mambo mengine hapa pengine yatajengwa bila kulipa watu.
Hiyo shamba yangu ilikuwa eka 2.5, sasa nimebakisiwa kakuota, na hiyo shamba ndio nilikuwa nalima, alafu ninalipia watoto school fees. Kwa saa hii hata mkienda shule na sikundanganyi, mimi niko na ndeni mingi sana kwa shule sababu ya hiyo shamba yangu. Tuko na usungu sana sababu ya hiyo shamba yenye ilipitwa. Tumefuata, tunaenda Nakuru, tunaenda Naivasha, hakuna pahali hatuendi na hatupati usaidizi. Na
Kwingineko ni kuwa familia kadhaa ziliachwa bila makao baada ya moto kuteketeza mali yenye thamani isiyojulikana katika mtaa wa Gatoro, eneo la Ruai Embakasi hapa jijini Nairobi. Baadhi ya wahisani walijitokeza na kuwapa waathiriwa misaada ya mablanketi, chakula na bidhaa nyinginezo.
Mi nilikuwa nimeenda sokoni, vile nilikuwa nimeenda sokoni napiganga chipo pale kwa barabara Ruai, lakini nilikuja kwa ploti nikakuta vitu zangu zote zimechomeka. Nilikuwa na huzuni zaidi. Hapo ndio.
Tumepitia mambo mengi kwa sababu mattress kila kitu ilichomekea kwa nyumba. Vile nyumba ililipuka hivi, hata mimi sikuwa karibu. Mtoto wangu wa wiki moja yeye ndiye alikuwa na bibi, alichukua tu ule akatoka nayo, na mtoto wa mwaka moja na miezi 9.
Ruai Ward ni kubwa sana, ni 98 square kilometers. Ukiangalia hata mabarabara, hata tukipata hizo mzima moto zikuja hapa, kufika hapa ndani itakuwa bado ni shida. Sasa unajua kuna miradi saa zingine lazima tufanye kwanza, hata kabla tufike kwa mzima moto, mabarabara lazima zifanywe, maji hata hakuna. Hizo ndio vitu lazima tuanzie nazo kwanza kabla tufike kwa mzima moto. Kwa hivyo leo acha tusaidiane. Unajua saa zingine ni kusaidiana kwa sababu disaster zingine zikihappen ni Mungu tu. Kwa hivyo acha tusaidiane leo, hizo vitu zingine tutatatua baadaye. Watu wamepoteza nyumba zao. Saa ile kidogo tunaweza ndio wapatie chakula, mablanketi, at least waweze kupata ma mattress na pesa ya rent for the next one month.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametoa hakikisho ya usalama wa mitihani ya kitaifa inayoanza mapema wiki ijayo. Magoha anasema mitihani hiyo imepewa ulinzi wa kutosha na serikali pia imeimarisha usalama maeneo yenye changamoto za usalama. Isitoshe, Magoha amesema kuwa sekta ya elimu haitatatizwa na siasa za mpito wa serikali, kwani ujenzi wa madarasa ya kufanikisha mtaala wa CBC utaendelea ilivyopangwa sawa na mipango mingine kama vile usambazaji wa vitabu vya masomo kwa wanafunzi wa gredi ya 6. Magoha alizungumza huko Murang'a alipozindua madarasa ya sekondari ya chini kwenye shule za Kiduto, Gathinja na Kahuhia.
On the issues of examinations, I calm down the children that we are very prepared. They should ignore all the rumors they are hearing that there shall be problems with exams, and specifically with the children who are in the Violent prone areas, the government has taken firm action to ensure that every child will have an exam administered to him or her at the appropriate time with the utmost security that the government of the Republic of Kenya can give. I would also want to disabuse the minds of the people that exam has not leaked. Of course, the cartels are there and they are doing their business as usual. But if you want to do business with them, then that's your own business. In terms of us being prepared for grade 6, I think it is now true that all the books have been delivered to all schools in preparation for grade 6 in May. In terms of the teachers, the teachers were trained early in December. In terms of the assessments that shall be done for them, the assessments are ready. So the fact that there is going to be a transition in government does not matter. The fact that me and my team shall not be there does not really matter. The children are very well taken care of.
Naam, na mikakati mipya ya kuboresha hali ya usalama katika kaunti za Samburu, Isiolo, Baringo na Laikipia tayari imewekwa. Shirika moja kwa ushirikiano na shirika la mpango wa usalama wa jamii limeandaa warsha ya siku 3 ambapo washikadau kutoka kaunti hizo wamealikwa ili kujadili kwa kina namna ya kuboresha hali ya usalama katika kaunti hizo. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo la usalama wa jamii Melka Lokuram, warsha hiyo inafaa kuangazia iwapo mikakati ambayo imekuwepo imeweza kuchangia katika kudumisha amani.
Tunaelewa kwamba ni Warani ndio wanachangia sana huo shida na so we came up with the Morans for both outgoing na incoming ambao tayari wako. So we have now a joint committee ya Warani ambao wale hii rika yangu sasa ya Ngishami plus ya wale ambao wako saa hii. Is promote peace event through peace marathon. Hiyo ndio inachangia watu kukuja kwa pamoja na kuweza kuongea na kuweza kujua umuhimu wa kuweza kuishi kwa pamoja.
Kutafuta suluhisho la jambo ambao limekita mzizi kwa muda sana. Watu wamekuwa wakipigana kwa muda na imekuwa ni jambo ambalo linajirudia kila wakati.
Kwa njia ambayo kwamba through wazee ya grazing committee, nafikiri sisi kama administrators ama sisi kama chiefs ama assistant chiefs wakiingia sehemu ambayo kwamba wanaingia ndani wakikutueleza in case of any security issue, tunajua tutauliza nani, walakini hawa wanaingia kiholela holela bila kujali mtu yoyote.
Naam, tukiachana na hayo ni kuwa aliyekuwa mbunge wa Wajir West Mohamed Khalif ameomba idara ya usalama kuingilia kati katika kutatua swala la utovu wa usalama katika kaunti za Wajir na Isiolo. Khalif ameongezea kwa kusema kumekuwa na visa vingi vya uhasama wa kijamii ambao umesababisha maafa na wizi wa mifugo. Khalif alizungumza hapa jijini Nairobi katika kikao na wanahabari.
Kwa mara nyingi watu wetu kutoka Wajir West huwa wanavamiwa na wakora kutoka Isiolo County, wakora ambaye wanatumia mabavu, wanaua, wanakuja na imekuwa ni mazoea yao. Incident ya kwanza ilifanyika mahali inaitwa Arbajahan, ya pili ilifanyika mahali inaitwa Adibohol, ya tatu ilifanyika mahali inaitwa Baragodhe, ya nne ilifanyika mahali inaitwa Lolokuta, na hii incident ya mwisho ilifanyika katika mahali katika within Isiolo County, mahali inaitwa Dogosha Merti. Ilifanyika on Sunday. Yale ambayo ningependa kusema ni ya kwamba tension sahihi iko juu sana upande zote mbili. Ningependa kuomba utulivu, watu wa Wajir na wale wa Isiolo County wote wawe watulivu. Ya pili, ningependa kuambia idara ya upelelezi na security apparatus in general waweze kuangalia mambo haya.
Washukiwa wanne wa wizi wametiwa mbaroni eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu, wakiwa na simu zaidi ya 100 na vipuri vingine ambavyo wanakisiwa kuwa ama vinakisiwa kwa vya wizi maeneo mbalimbali.
Kamanda wa polisi wa eneo hilo Joseph Muriuki amesema kuwa walifanikiwa kuwanasa washukiwa hao baada ya kupashwa taarifa na wananchi na kuwafumania katika duka moja wakiwa kwenye harakati za kufungua na kubadilisha vipuri kabla ya kuwazuia wananchi wasio na ufahamu. Baadhi ya waliopoteza simu zao wakihitajika kufika kuzitambua, huku Wakenya wakishauriwa kutonunua simu wasijojua ama wasizojua zilikotoka.
Arrest four suspects who have been terrorizing the residents of Kabete and its environment, especially Rwakabete. That's where they were arrested. The two of them led us to an area in Kangemi, and we managed to arrest where they take their routes.
Community gave some tips on some information relating to some people that were suspecting are involved in this kind of crimes. And the police officers, the law enforcers acted swiftly, and we were able to recover this. So we are encouraging and we are saying a big thank you to the law enforcers Kabete for a job well done.
Zaidi ya wahudumu wa bodaboda 200 walivamia duka la kampuni moja ya pikipiki eneo la Witeithie kwa madai kuwa ilikuwa ikishirikiana na wezi wa pikipiki. Kulingana na shirika la wanabodaboda hao, zaidi ya pikipiki 10 zimeibwa kwa njia tatanishi, jambo ambalo hutokea punde tu wenye pikipiki hao wanapokamilisha kulipia bei ya pikipiki hizo. Hata hivyo, meneja wa mauzo wa kampuni hiyo Clinton Atea alikana madai hayo na kuahidi kuwa kampuni hiyo itashirikiana kusaidia katika uchunguzi wa kubaini ukweli kuhusiana na swala hilo, huku wanabodaboda wakiitaka kampuni hiyo kuchunguzwa.
Nilichukua pikipiki kwa watu credit. Kuchukua pikipiki nimelipa for 1.5 year. Wakati nilimalizia siku ya Thursday jioni, nilimaliza, niliwalipa 16,000. The following day wakanipigia simu. Wakaniambia watanitafutia logbook. Utakaa na hiyo tracker, tutakuja kupigia simu yenye siku yenye tutatoa tracker. Nikamwambia hapana, tukishamalizana mnafaa kutoa tracker yenu. Hiyo ni mwendo wa saa 5. Saa 8 kukaa saa 8 vijana wawili wakakuja. Kuingia hivi kwa plot, nimeacha pikipiki kwa mlango. Vijana wawili wakakuja wakatoroka na hiyo pikipiki. Tena kuwapigia before hata tufike kwa hiyo ofisi, waliniambia hata hiyo tracker tusha disconnect. Tukakuja mpaka kwa hiyo ofisi yao. Ilikuwa on Friday saa 12. Kuwaulizia wakaanza kuifuatilia. Ndio wakaona hiyo pikipiki imefika na Kasarani. Swali langu, kama wao wenyewe wanatuambia washatoa tracker, na tukifika hapa kwa ofisi tunaona hiyo pikipiki inaendelea ikitembea. Kwa nini wanaiona ikiwa Kasarani? Na mimi waliniambia washatoa, wame disconnect tracker.
Wanaitumia nini?
Sasa hiyo unaweza kusema aje hao watu si wezi?
Wao watu ndio wezi.
Sasa tulikuwa tunauliza juu tulikuja hapa na leo wakamzungusha wakamzungusha, wanamwambia angojee masaa 2, masaa 2 ikapita, wakasema ongezewe tena dakika 15, hakuna kitu ya maana wanasema. Sasa tulikuwa tunauliza hii pikipiki kama wanasema wanaiona Dandora, mbona truck imetolewa na ilikuwa tu kwa hiyo pikipiki? Nani walitoa hiyo truck?
Huyu jamaa alimaliza kulipa pikipiki on Thursday jioni 16,000 ambazo umeng'ang'ana na vumbi, jua na everything. Lakini na happen umemaliza kulipa pikipiki jioni, kesho yake saa 8 pikipiki imeibiwa. How come? Kwani tuko kwa nchi gani? Ikiwa hawa watu ni wakora, watuambie. Unalipa pikipiki tatu kwa pikipiki ambayo unaweza nunua one, unalipa more than three motorbikes. At last inakuja inaibiwa. Ina nini? Mbona kai haijamaliza kulipwa haibiwi? Ikimaliza kulipwa ni inaibiwa. Unamaliza kulipa pikipiki leo, kesho inaibiwa. Lazima mimi tunaishi kwa nchi ambayo si yetu.
Siasani, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema yuko tayari kushirikiana kisiasa na kiongozi wa ODM Raila Odinga kabla ya uchaguzi mkuu ujao, iwapo ataandaa mazungumzo upya kuhusu mkataba wake na Raila wa mwaka 2017 hadi mwaka 2022, yani mwaka huu. Kalonzo amesema Raila alikuwa tayari amejitolea kuunga mkono azma yake ya urais kwenye uchaguzi uliokuwa ukifuata ule wa mwaka 2017 na kuwa mazungumzo mapya yanastahili kurejelea swala hili.
By its nature, this document Was a secret document. But it starts by saying this memorandum is a binding legal agreement between the parties. And the parties have been explained. And I've highlighted the paragraph which reads, the commitments made herein shall bind Principal H, read Raila, and Principal Q, read Kalonzo Musyoka, in both the 2017 and 2022 elections. By this agreement, the parties agree that Principal H will be NASA's presidential nominee and that Principal Q will be his running mate. And then, most importantly, this agreement will remain valid until the 2022 elections, whether or not NASA wins the 2017 presidential elections. Please underline the words, whether or not we won the elections. And on the Articles of Agreement, I highlight Principle 2. Principal H agrees in a public MOU to serve one term and publicly endorse Principal Q as a presidential candidate for 2022. Therefore, gentlemen, ladies and gentlemen, if anybody has had any difficulty whatsoever with my sense of negotiation and my ability to play it straight and candidly, I hope today I've acquitted myself.
Naam, na baadhi ya wafuasi wa kiongozi wa ODM Raila Odinga wamewataka wakazi wa Nakuru kujitokeza kwa wingi kumkaribisha na kuandaa ziara yake eneo hilo hapo kesho. Kaunti ya Nakuru ilitakiwa ama litakuwa eneo la kwanza kwa Raila kuzuru baada ya kuidhinishwa kwa mpeperushaji wa bendera ya urais ya Azimio la Umoja.
Entire Nakuru County kuanzia Subukia, Mai Mahiu mpaka Kamara mpaka Kuresoi ni ngoma ya Azimio, na kama iko mtu ambaye ako na tutishi kidogo, ataona vile watu watajitokeza kwa wingi kuanzia kesho. Yangu ni hayo tu.
Naona hili azimio kweli ni mwanzo mwema na mwisho mwema. Tumeungana hapa kabila zote, vyama vyote na bila kujali dini, Waislamu na Wakristo wote. Kwa hivyo tushikamane pamoja katika hii kura ambayo inakuja hapa, tupige kura yetu kwa amani kama Wakenya, tupige kura kwa upendo.
Tunataka tuonyeshe Kenya nzima Azimio ni our brainchild, na lazima tuwe gangari tukikaribisha baba hapa, na kila mtu anajua tulianza mambo na Azimio hapa Nakuru Town na Nakuru City, na tutaendelea na Azimio. Kwa hivyo tunaomba watu wa Nakuru wajitokeze.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo ni ruhusu nipumue kidogo tu, lakini ningali na mengi, narejea muda usiokuwa mrefu.